Hali ya ukame imeyakumba maeneo mengi ya mkoa wa Kilimanjaro na tayari tahadhari zimeendelea kutolewa na viongozi mbalimbali kuhusiana na namna ambavyo wananchi wanapaswa kukabiliana na tishio la njaa katika ukanda huu ulioko pwani ya mashariki ya bahari ya Hindi. Mkoa wa Kilimanjaro ni miongoni mwa mikoa hiyo ambayo inatarajiwa kuathirika na ukame, lakini pia kukumbwa na uhaba wa chakula. Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo ameendelea na ziara yake hapa mkoani Kilimanjaro na akiwaasa wananchi kuchukua tahadhari za dharura kukabiliana na tishio la njaa katika msimu huu. Katibu Mkuu akizungumza na wananchi katika wilaya za Siha na Hai amesisitiza umuhimu wa wananchi kutunza au kuweka hifadhi ya chakula, lakini pia akataka wafugaji kuendelea kuuza mifugo katika kiwango cha kutosheleza mahitaji yao ya chakula.
Kama una chakula acha kukitumia kupikia pombe. Kama una chakula kihifadhi vizuri, usikiuze kabisa. Kihifadhi ili kiweze kusaidia kujikimu kwa familia kwa muda mrefu wa mbele kabla ya msimu ujao wa mavuno. Niwaombe sana. Lakini kingine, tupande miti kwa bidii. Wote tunajua magadini ya zamani siyo ya sasa. Kweli si kweli? Kweli. Miti mmekata sana, mazingira yamebadilika, hali imekuwa na ukame mkubwa sana. Tupande miti.
Mvua za masika ambazo hunyesha katika mkoa huu wa Kilimanjaro kuanzia mwezi wa 4 na wa 5 zimekuwa za kusuasua mwaka huu na hivyo kuweka hali ya hatari katika maeneo mengi hasa ambayo yanategemea kilimo kwa ajili ya kujikimu. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.